Kama nilivyotoa maelekezo pale, waganga wakuu wa mikoa pamoja na halmashauri ni wasimamizi wa shughuli za afya, ustawi wa jamii na lishe katika maeneo yao. Hawa wanatakiwa wahakikishe kwamba kwanza wanaweka fedha kwa ajili ya uhamasishaji wa jamii katika mipango na bajeti zao, lakini sambamba na hilo ni lazima wafanye kazi kwa jirani na hospitali zetu za kanda, hospitali zetu za rufaa za mikoa pamoja na vituo vyetu vya kwa ajili ya ugunduzi wa saratani. Sasa elimu imeanza kutolewa ni muda sasa, lakini bado mwitikio kwa baadhi ya saratani ni mdogo. Na kama ulivyoona hata kwenye tulivyokuwa tunafanya ziara kwenye mabanda, wametuomba yule mhudumu aliyekuwa anahudumia watu kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwamba ni lazima tushirikiane. Kwa hiyo hili ni nyie sasa vyombo vya habari, kuna huduma ambazo zinapatikana kwenye ngazi ya kituo cha afya hazipatikani hapa Bugando, kwa mfano ile ya mammography. Kwa hiyo hiyo pia inatakiwa elimu hiyo tofauti, kwamba mtu akitaka kuangalia saratani ya matiti basi moja kwa moja aje Bugando. Ukianza kuangalia saratani ya masuala ya mlango wa kizazi, unaweza kuenda kwenye vituo vyetu ambavyo vipo baadhi ya vituo vya afya na baadhi ya hospitali zetu za halmashauri. Kwa hiyo hivyo ni swala ambalo tunadhani na nimeendelea kusisitiza pale kwamba sisi peke yetu ambao tuko kwenye sekta ya umma hatuwezi kuweza kuwafikia wananchi wote. Tunahitaji sekta binafsi, asasi za kiraia, lakini na nyie ambao ni jeshi kubwa, waandishi wa habari, kuhakikisha message inafika kwa wananchi, kwa sababu huduma hizo zipo na matibabu ya saratani yanawezekana kwa wale ambao wanakuwa wamegundulika katika hatua ya awali. Ukichelewa then matokeo ya matibabu pia yanakuwa sio mazuri ukilinganisha na yule ambaye amewahi. Kuna njia nyingi. Kwa hiyo katika kuzuia kuna mambo mbalimbali. Kwa mfano leo asubuhi kabla tujaja hapa tumeanza na mazoezi. Ile ni kuhamasisha wananchi kuhakikisha kwamba wanajenga utamaduni wa kufanya mazoezi mbalimbali, kwa sababu mazoezi yameonyesha kwamba watu wanaofanya mazoezi basi ni. Lakini lingine ambayo ni kinga ni kufanya vipimo mapema na kuandaa utaratibu wa kawaida wa kufanya vipimo mara kwa mara. Kuna watu wanafanya miezi 6, kuna watu wanafanya baada ya mwaka mmoja. Ukiweza kubaini kansa katika hatua ya awali, uwezekano wa kansa hiyo kupona ni mkubwa sana ukilinganisha na wale ambao wanakuwa wanakuja wakiwa kwenye hatua za juu sana za ugonjwa.